Eneo la Yimbo katika eneo bunge la Bondo huko Siaya limefahamika sana kuwa na maji mengi yanayotoka kwenye ziwa Victoria, mto Yala na hata ziwa Sare. Hata hivyo, kinaya cha eneo hili ni kuwa wakaazi bado wanahangaika kutafuta maji yaliyo adimu kwa wengi. Mulindi Kare anaripoti kutoka kaunti ya Siaya.
Ni maji ya ziwa Sare ambalo limekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 60 katika eneo lililokuwa makazi ya watu na pia sasa kuwa kitovu cha uzalishaji wa samaki. Maji haya kisha huingia ziwa Victoria na kupambanua njia nyingine kutoka vilima vya Got Ramogi.
Vile alifanyika maji Yala Swamp vile Yala River vile alikuwa naenda, naonekana alipata pande ile ameshikana na amekuwa ngumu kupita, akawa na backflow. Hii backflow ndio ilitengeneza hiyo bahari.
Hii Lake Sare umuhimu wake kubwa kwa Lake Victoria ina maji inatoka Rift Valley na part of Western yote inakusanyika inatengeneza River Yala, na hiyo River Yala inakuja inamwagia Lake Sare, Lake Sare naye inamwagia Victoria. Kwa hivyo hii ni feeder nini lake ambayo ina serve Lake Victoria na maji.
Licha ya maji haya, wenyeji bado wanakabiliwa na tatizo kubwa la maji hapa, kina mama na watoto wakisafiri mwendo mrefu kuteka maji.
Pale Kanaka North hakuna maji, hakuna stima, tunateseka na juu ya maji. Ukitoka hapa mpaka huko, mtu akupee mtungi moja anataka 20. Hakuna maji hapa, kila mwanamke hapa, hata asubuhi wanawake walijaa hapa, unafikiria hapa ni soko eh? Watu wanafua, watu wanafanya kila kitu, hii maji tu moja.
Sasa ndugu yangu, hii ndio maji yetu. Kama hata sasa hivi unaweza kuja utupigie maji ulete hapa hapa kwa jangwa, tutafurahi.
Wakazi hapa wakieleza juhudi walizopiga kupitia serikali ya kaunti, lakini matunda yake bado kutimia. Maji haya yakiwafaidi wachache kwenye jamii walio na uwezo wa kutumia maji hayo kwa ufugaji wa samaki kizimbani.
Wangechukua hiyo maji walete mwala mahali hiyo penwa na weka yao, alafu naanza kurudi na gravity, sababu baada ya kuweka huko utakuja na gravity. Sasa hakuna kitu atakula, na hata saa hizi watu natumia sola. Sababu gani huwezi pika na sola? Na sola ni ya Mungu, huwezi kuuliza Mungu anilipe pesa ngapi, na hakuna mtu analeta hizo.
Athari za mabadiliko ya tabia nchi inavyozidi kudhihirika ulimwenguni na uhakika wa mvua kwa upanzi ni adimu kwa miaka hivi karibuni. Wenyeji hapa wana matumaini kuwa maji ya ziwa Sare yatawafaa kunyunyiza mashamba maji.
Tunategemea mvua na hii mvua mara mingi haipatikani sehemu yetu hapa.
Lakini tulikuwa tunaomba serikali ya kaunti kama inaweza tupa nafasi ama itupe funds ama ingilie kati ambapo mashamba zetu kule nje sasa hii maji ifanyiwe irrigation, tufanye na irrigation, tuletewe mashini ambayo inafaa itupigie maji, tuwekewe tank.
Njaa hawezi kuwa kama iko maji hapa. Njaa hawezi kuja sababu maji ndio uhai kwa kila kitu, hata upande nini hapa sasa pande hawezi kupanda ndizi. Tumepanda jaribu kupanda ndizi hapa na kauka tu.
Maji haya ziwa Sare yatakuwa na tija kwa wenyeji hapa Yimbo iwapo serikali ya kaunti itaingilia kati na kuwezesha kutumia maji haya kunyunyiza mashamba maji. Mulindi Keri, runinga ya Citizen, Siaya.